Ni baadhi ya madhila ambayo maafisa wa polisi waliohitimu vyuo vikuu na waliopaswa kupandishwa vyeo pamoja na kuongezwa mishahara wamekuwa wakipitia. Maafisa hao ni 1232.
Some of us, we have lost a lot of things due to the loss of our salaries. Our children are being chased home, not because you have no money, just because somebody malicious downgraded your salary without considering any law.
Tulipata mshahara negative. Kama mimi nilipata negative 2000 yenye nakula mpaka wa leo.
Sasa wamepata afueni kubwa baada ya Tume ya Taifa ya Huduma za Polisi NPSC kuamuru kurejeshwa kwa mishahara yao pamoja na kulipwa malimbikizi ya pesa zao. Haya yanajiri kufuatia uamuzi wa mahakama kwamba agizo la kuwahamisha maafisa wa polisi waliohitimu kutoka kundi la kazi J hadi kundi F lilikuwa kinyume na katiba.
There is absolutely no point whatsoever why enjoyment of this judgment should be derailed whatsoever by any quarter.
Mwezi wa Novemba last year nikatoka kwa nyumba nilikuwa naishi one bedroom, nikahamia kwa vibanda.
Maafisa hao walikuwa wameshushwa ngazi kutoka kwa cheo cha inspekta hadi constable muda mfupi baada ya kuandikishwa katika huduma ya polisi.
A circular by the National Police Service Commission, authored by one Mr. Hilary Mutyambai, put effect to a reduction of our salaries a second time. Why would this happen?
Maafisa hao walikata rufaa mahakamani mnamo Disemba mwaka wa 2021 ili waongezewe mishahara, wakidai kuwa sheria ilikiukwa waliposhushwa vyeo. Wakizungumza na runinga ya K24, maafisa hao waliomba wasitambulishwe, wameelezea furaha na buraha yao. Imekuwa ni safari ndefu, safari iliyoshamiri vikao vya kesi mahakamani, baadhi ya maafisa wakipoteza matumaini, ila sasa macho yanaelekezwa kwa serikali kuweza kuona kwamba uamuzi wa mahakama unaweza kudhihirika kwenye mishahara yao. Majibu Kitsao, runinga ya K24, Nairobi.